Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Ni kujadiliana nyinyi na yeye. Mimi muda mwingi nimekuwa naye, changamoto ambazo tasnia yetu ya filamu inakabiliana nazo nimejadiliana naye, lakini nikasema itapendeza haya niliyokuambia pia tukasikia kutoka kwa wadau wenyewe. Yuko tayari na pia amekubali kuingia kwenye movies ambazo niliwekeza bodi ya filamu waandae, ni movie ipi atashiriki, ili iwe ni sehemu ya mkakati wa kutangaza filamu ya Tanzania kwenye maeneo mbalimbali duniani, na bahati nzuri ni maarufu dunia yote. Basi kupitia kwake yako mambo mengi ambayo tutaendelea kushirikiana naye. Tumejadili kwa mfano upande wa utayarishaji wa filamu. Kuna nafasi kwa wasanii wa filamu kutoka India na Tanzania kushirikiana na kutayarisha filamu kwa pamoja kwa kutumia mandhari zinazopatikana katika nchi zote ikiwemo nchi yetu ya Tanzania. Hili linapanua wigo wa mahitaji ya huduma ya filamu kama huduma ya burudani kwa jamii za pande zote mbili, yaani Tanzania na India. Swala hili linapaswa kwenda sambamba na programu za kubadilishana uzoefu kwa kuwachukua baadhi ya wasanii hapa nchini na kufanya nao kazi katika studio na maeneo mengine ya filamu nchini India kwa muda ambao tutakubaliana. Kwa hiyo ndugu zangu Africa pamoja na rafiki yangu Sanjay Dutty, ninaongea hili nikiwatizama, najua tunaweza tukashirikiana kwenye hili tukafanya vizuri kuwasaidia wadau wetu hao, ambazo hutayarishwa kwa lugha ya Kiswahili. Kiswahili kinazungumzwa na takribani watu milioni 150 duniani, wakiwemo diaspora wanaoishi katika nchi mbalimbali za magharibi na mashariki ya mbali. Filamu za Kiswahili zina uwezo wa kupata soko kubwa, na ninaomba ushirikiano wako kakaangu Sanjay Dutty na AFRICAB ili tupate soko la filamu za Tanzania kukua duniani. Changamoto nyingine ni jumba changamani la kufanyia filamu, kwa maana kufanya show. Kuna fursa ya kuwekeza kwenye kitovu cha shughuli mbalimbali za filamu ambacho kitakuwa na miundombinu ya kisasa ya utayarishaji wa filamu kama vile studio za utayarishaji, sehemu za kurekodia filamu na kumbi za sinema. Hiyo inaweza kuwa hatua moja kuelekea kuwa na tasnia kubwa ya filamu nchini Tanzania. Na hapo sasa nitawaachia wadau kwa spidi na mikakati ambayo tunayo na kwa mwongozo na dira nzuri ya Mheshimiwa Rais wetu kukuza tasnia ya filamu hapa nchini, tasnia ya sanaa. Wadau nawaachia, sisi Tanzania hapa sisi tutahitaji, maana ukienda kule Marekani wanasema Hollywood, ukienda Nigeria Nollywood, ukienda India wanasema Bollywood.
Nollywood.
Sasa hapa Tanzania sisi tutahitaji, lakini
Bongowood.
basi hiyo nawaachia wadau, lakini kwa spidi na mwelekeo mzuri wa serikali ya awamu ya sita na division ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia alionayo, na kupitia dira ambayo ameshatupatia, na hivi kama mnaona tunafanya linkages kuona namna gani tasnia sanaa itakuwa, ifike mahali wadau mwanze kufikiria tunahitaje, maana ndiko tunakoenda huko.
Nataka nianze kushukuru Mungu kwa neema na baraka zake na rehema zake. Nataka nimshukuru Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu. Nataka nimshukuru Mheshimiwa Waziri Innocent Bashungwa pamoja na Bollywood star actor Bwana Sanjay Dutty. Sisi AFRICAB Group tunaunga mkono na serikali ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu kuunga mkono naye kwenye Royal Tour yake, ambao programu yetu hii imefanikiwa. Royal Tour ya kuongeza tourism Tanzania. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri yuko hapa, bodi ya filamu ipo, shirikisho la filamu tupo na wadau mpo, kwa sababu kwanza mmeitikia kwa wingi sana. Kwa hiyo tunajua hata mtu atakayekuja kuinvest atapata ambacho ameinvest. Kwa hiyo ni sehemu salama kabisa kwa ajili ya kuja kufanya maendeleo ya filamu nchini.
Kwa kusema hayo, kwa sababu sio mkutano wangu, lakini nimepewa nafasi kuongeza machache, niwashukuru wadau wote, lakini mgeni wetu Sanjay Dutty, lakini kipekee kampuni ya AFRICAB kwa sababu iliona ni muhimu kuja na ndugu yetu ambaye ni muigizaji kutoka ya mbali kabisa, lakini pia AFRICAB wanafanya vitu tofauti kabisa na mambo ya filamu, kwa sababu ni watu ambao wanatengeneza vifaa vya umeme. Wangeweza kumleta engineer, unaona, kutoka India. Na kama tu hamjui, India ni kati ya nchi ambazo zinatengeneza vifaa vya umeme vya ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo wangeweza kumleta engineer kutoka India, lakini waliona no, wana mapenzi makubwa na sekta ya filamu na wamemleta mtu wa filamu. Kwa hiyo tuwashukuru sana. Tunawashukuru sana AFRICAB, na sisi shirikisho la filamu tunafungua milango kwa ajili ya kushirikiana nanyi, lakini na wadau wote ambao wako na nia ya kuendeleza sekta ya filamu nchini. Asanteni sana.
Asante. Wakati tuna Mheshimiwa Waziri, kuna ugeni wa ukiachilia Bwana Sanjay Dutty, tuna waanzilishi na waratibu wa tuzo za The World Oscar Signature Award wako hapa, ambao nao tutapenda umati huu uwafahamu. Lakini kabla sijawasimamisha tumalize kabisa upande wa wadau wakati wanajiandaa angalau kusimama na kusalimia tu. Okay, ya Mjata, okay, rudia kwa kifupi.
Our President, Mr. Elia Mjata, is very grateful to our Honorable President Samia Suluhu Hassan for her contribution in the film industry and also for selecting again our Honorable Minister, Innocent Bashungwa. And we as artists are very
Good afternoon, everyone. Honorable Minister, my brother, Yusuf Bhai, Mansoor Bhai, Ali Bhai, my brothers, Faris, Moyet, Mohanad, thank you for being with me. Thank you. And most of all, I want to thank Her Excellency, the President, His Honor, the Prime Minister, for giving me this opportunity. And thank you, the beautiful film industry of Tanzania. Thank you for calling me. In these 40 years of experience in the film industry, I've learned one thing, is that entertainment, whether it's films or music, it has no language. I mean, you enjoy it. I mean, you just saw that. I don't understand it, but I enjoyed it. So entertainment is global, entertainment is special. So I want to say that we are special people. I've been coming to Tanzania for the last 30 years. So I'm, I think, half Tanzanian. I love the country and I'm very honored that I have a responsibility. And I spoke to the Honorable Prime Minister today, and I will be there to help the industry, the film industry. I will be available whenever you all need me. And I have also spoken to the Honorable Minister and the Prime Minister about, apart from the industry, to get a lot of investment so that Tanzania is on the globe of the map. I just tell the film industry in Tanzania is that I've seen movies from Senegal, I've seen movies from Sudan, I've seen movies from UAE, from all over the place. I want to see some quality films coming out of Tanzania. You know, when I think the Honorable Minister forgot one very good movie made here. It's called Ghost and the Darkness.
And it is about the lions of Tsavo. But they spoke about the white hunters who killed the lion of Tsavo. But what about his trackers and his people who helped him? I mean, you should think about movies like that. There must be so many stories which you all have in Tanzania, and we can work on them. I have proposed to the Prime Minister that we should have a film academy, and there should be students there in different fields from the film industry, camera department, production, art department, artists, dancers, songwriters, stuff like that in that complex. And I can support by sending people from India to teach how to do things. I would request the government of Tanzania, the Excellency and the Honorable Prime Minister and the Honorable Minister sitting right here, is that the government should support the film industry of Tanzania. Please support it initially financially so that they can come out with good products. And once you get us on the road, then we will take care of ourselves. I'm glad to be here, and anything from my side, my support is always there. I will be in touch with APSE, and I will make more trips into Tanzania. We'll go to Arusha and we'll sit. I would love to sit with the film industry and talk to them in length. And you can ask me questions and I can answer them. Thank you so much. I think people are hungry. So, yes, right? Anyway, thank you, love you. Thank you.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.